Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Hayo ndo majina yangu hayo. Watu wengi wanasema DJP siku mingi bwana. Ya, tupo tunazidi kupambana ili kusukuma mambo yaende mbele zaidi. So sitakuwa mrefu sana, nataka tumsikilize huyu kijana ambaye ni King. Pia ni mlemavu wa miguu na anaishi mazingira fulani hivi ambayo sio mazuri sana, sio mazuri sana kikweli. Kwa hiyo kwa wale wenye kuhitaji, na pia ni msanii pia, kwa hiyo ana mahitaji yake na anahitaji watu waweze kumsaidia ili aweze kufikisha malengo yake. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Ukifanya hivyo unakuwa unafanya jambo la maana sana na utakuwa mtu wa kwanza kupata kila habari kutoka kwetu, na hilo ndilo ambalo linahitajika sana. So tuende tumsikilize, alafu tutakuja kumalizia malizia. Mambo vipi?
Ah, poa sana.
Unaitwa King Bale. Majina yako kamili hasa nani?
Yeah, majina yangu kamili naitwa Bale Bimo Abed.
Bale Bimo Abed.
Yeah.
Na mazingira gani ambayo uko unaishi? Unaishi katika mazingira gani?
Yeah. Nyumbani kwetu mimi naishi na bibi yangu kwa sababu wazazi wangu hawapo. Naishi na bibi yangu nyumbani, ndo ananifanyia mahitaji yangu yote ile inayonihusu zaidi.
Aha. Wazazi wako hawapo kwa maana gani?
Yaani siishi nao kwa sababu huwa wameshanilea, wamenizaa, wamenilea sana, nikaona acha kwanza nitoke niende niishi hata na bibi yangu, nione upendo wa bibi pia nao.
Na, okay. Maisha yakoje? Maisha yakoje? Hali ya maisha inaridhisha ama kuna misukosuko kibao?
Unajua kwali kama hii siwezi nikasema eti maisha yapo sawa, kwa sababu ni kuhangaika tu, maisha yapo sawa kwa kifupi.
Na umekuwa ni mtu mwenye mahitaji maalum, tuseme kwamba mlemavu, si ndio?
Yeah.
Na kwa hali yako ya ulemavu ambayo uko nayo, pia unajikuta unaingia katika ulimwengu wa kisasa wa sanaa na mambo mengine, watu wanakuchukuliaje?
Kwa sababu mimi kwanza ni underground, sijakuwa sana. Watu wanachukulia poa kwa sababu mtu kwanza hapendwi na wote. Kuna wale wanaweza kukupa support na wale watakuchukia zaidi kwa vitu ambavyo unavifanya, ila huwezi ukamzuia mtu kusema kwa sababu Mungu ameumba watu na vinywa ili waseme. Sasa ukimzuia mtu aseme itakuwa unakosea. Yaani kila mtu anajisikia kusema kile anataka kusema.
Unafanyaje ili uweze kuishi?
Mimi yani nategemea tu bibi, sina chochote ninachofanya kwa sasa, nategemea tu bibi.
Hakuna msaada wote ambao unapata kutoka sehemu yote ile, ama uendagi unatafuta watu ambao wanaweza kukusaidia ili upate kitu chochote kile?
Mimi huwa siendagi, nakaaga tu nyumbani. Bibi ndo anahangaika sana, yaani kipindi anatoka asubuhi kurudi jioni, analeta ile kidogo tunakula, ila mimi nabaki tu nyumbani. Nachowaza sana ni masomo tu.
Ah, unasoma?
Yeah.
Uko darasa la ngapi?
Hivi darasa la nne.
Darasa la nne. Na kwenye masomo yako yanaenda sawa nafikiri?
Ya, masomo iko sawa.
Sasa wewe una mahitaji yako ya kipekee sana, unaweza kuhitaji nini ili angalau uweze kuwa sawa katika maisha?
Mimi katika maisha, kwa sababu bado nasoma na akili za kutafuta ninazo, ila kwa kuanzisha ndo nakosa. Wale wa kusema eti chukua hii anzia hapa ndo nakuwa sina, ila kusema kufanya kazi na akili ipo sawa, ila kwa kuanzia mwanzo ndo sina. Ya, na hivyo nahitaji nyingi sana. Kwanza nasoma, nataka nisome sana na mimi yani, kwanza masomo ndo msingi wa maisha. Siku hizi hakuna anayefanya kazi bila kusoma.
Hivyo kwanza mimi kama kuna msaada wote ule ningehitaji kwanza kimasomo kwanza.
Msaada unamaanisha kulipiwa masomo
Ya kulipiwa masomo
na vifaa mbalimbali vya masomo.
Ya.
Okay. Na kuhusiana sasa kazi yako ambayo unaipenda pia ya sanaa, unahitaji nini kwa wale ambao wako na kutizama sasa hivi?
Kwa wale ambao wananitizama nahitaji support sana, kwa sababu kwanza tuna shoot, hatuna hata kamera, tuna shoot na simu. Yaani ni vipaji tunavyo, ila hata management hatuna. Yaani tunafanya tu ili kuendelesha vipaji tusirudi nyuma, ila hatuna wasimamizi.
Una message gani ambayo unaweza ukaituma kwa dunia nzima ambayo iko na kutizama sasa hivi?
Ya, kwa yote ambaye ananiona na kunitizama kwa sasa, ningeomba tu, unajua kitu ambacho mtu anaomba huwa hajitajii nataka kitu fulani, bali anaomba yote yule ambaye ana roho ya huruma anisaidie kile ambacho anajisikia na anachokiona eti huyu nikimsaidia hiki anaweza akafanya kitu na wala anaweza akaonekana, kwa sababu kitu cha msaada huwezi ukasema nataka kitu fulani. Nataka tu mtu anisaidie kile ambacho anakitaka na kile ambacho moyo unamsukuma huyu mpe hichi, najua kitanisaidia zaidi.
Naam, asante sana. Baada ya kuweza kumsikiliza kijana wetu msanii wetu, hali ambayo yuko anapitia, maisha ambayo yuko anapitia na kile ambacho anahitaji kutoka kwa watu, kwa wadau mbalimbali. Nafikiri kila mtu anajua ambacho anaweza kufanya ili kuweza kuwasaidia hawa vijana wetu. So make sure kwamba unafanya hivyo ili kuweza kuwasaidia. So itakuwa ni jambo la maana sana. Huyu anahitaji msaada kutoka kwako. Ni mwanafunzi, na kama ni mwanafunzi anahitaji vifaa vya shule, anahitaji kulipiwa shule kama ulivyosikia, na ili kidogo pia ya kuwa na kula ili kuweza kusonga mbele. Rajabu Akili Kabonga, Baraka1 TV. Asante sana. Wasiliana na sisi, yatumia namba hizi hapo chini kuweza kuwasiliana na sisi kama una chochote ambacho unahitaji kufanya kwa ajili ya huyu kijana.